Tumemalizana hii habari ya mchakato wa majimboni hapa, si ndio jamani?
Ya, tusubiri kamati kuu kwa matokeo ya mwisho.
Tusubiri kamati kuu waje na mambo makuu. Sisi tujue vitu vinavyoenda hapa bwana.
Sawa.
Jamani, SGR mnayajua umuhimu wake, si ndio
Ndio.
Yep.
eh? Na msaada wake ambao umetusaidia sisi wana Dodoma. Ukienda pale SGR pale unaona kuna ajira, kuna vijana wa usafi, naona pale niona maduka mle ndani yamefunguliwa na vitu vingi tu. Sasa SGR hii vile vile imeturahisishia sisi usafiri kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Muda mchache sana. Sasa TRC, shirika la reli, linaonya kwamba kutatolewa faini na kifungo udanganyifu tiketi za SGR. Wako baadhi yetu ambao sio
Tayari.
Waaminifu.
waaminifu wanakwenda kuhujumu mradi kwa kwenda na tiketi jamani hizi za udanganyifu, watu wanadanganya.
Kwa hiyo watu pia wanatoa feki yani.
Hebu nisaidie, tunakwenda mbele maendeleo haya, tunarudi nyuma.
Kiukweli ni jambo ambalo halifai wala halipendezi katika macho ya Watanzania. Lengo la mradi huu wa SGR ni kuja kuondoa ile adha ya usafiri, lakini pia kurahisisha mambo. Sasa ikitokea mmoja kati ya walioaminiwa kwa kusimamia huu mradi wa SGR alafu anakwenda kuhujumu, manake hii ni hujuma, lazima tukubaliane. Hii ni kuhujumu mradi.
Tiketi zetu tuna scan, si ndio?
Sasa mtu anazipataje?
Yeah.
Huyo mtu
Yaani anazipataje? Ndio swali tunajiuliza.
Muuliza swali zuri sana kwa afisa usalama.
Kwamba manake kutakuwa miongoni mwa wenye dhamana wanajua huu mchezo. Kwa hiyo jicho la tatu litumike kuangamua hawa. Na kibaya zaidi, Al Mohamed, unaweza ukaenda pale ukaambia tiketi zimekwisha. Kumbe kuna watu wana tiketi mikononi. Wananiwa ili mradi tu. Sasa mimi nafikiri ifikie hatua tuwe wazalendo. Moja ya uzalendo ni kutenda haki, kutendea miradi yetu ya kimkakati ya haki. Lakini kuwapatia huduma wananchi inayostahiki. Leo unapokwenda kuhujumu, manake kwanza unaweza ukamtia matatani huyo ambaye umempa hiyo tiketi. Au mtu anaenda anakupa tiketi ya, unakata tiketi ya 150,000, unaweza kukutana na tiketi ya shilingi 80,000. Ukija kukamatwa nayo ama unapewa tiketi ya ndani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinapaswa kuangaliwa, lakini kimsingi hili halikubaliki na hii ni hujuma kubwa sana. Serikali iliangalie kwa kina hili. Yoyote atakayebainika anafanya huu mchezo ama hii biashara, yeye kwanza atahusika,
Faini iwe kubwa, kifungo kiwe kigumu.
lakini pia aseme nyuma yake kuna nani ambaye anampa kiburi cha kuweza kufanya hujuma hii kubwa. Haikubaliki.
Ndaki, watu umeona wanavyofanya Kweli.
Yeah. Ukiangalia kwa jicho la upembuzi zaidi utagundua vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, kuna wafanyabiashara wanajiita hao ni middlemen. Yaani anaenda ananunua zile tiketi, mawinga.
Winga
Ananunua tiketi labda za behewa zima, alafu yeye ndo anakuwa anaziuza. Kwa hiyo kama tiketi ni 31 tuseme daraja la kawaida, si ndio economy, yeye anaiuza 35. Wewe si ukienda kule zimeisha na una haraka zako unatakiwa usafiri, si ndio? Kuna watu pia wanafanya hivyo, lakini mara nyingi inapotokea linkage ya system kama hizi, unaambiwa kama ulivyosema mwanzoni vizuri sana kwamba hizi tiketi zina be scanned, yani kabla kuingia kule una scan, si ndio? Sasa mara nyingi zinapotokea linkage kama hizi kuna vitu vikubwa viwili. Kwanza kuna hawa mahaka, na this time around hatuwezi kusingizia Kenya, ni watoto wetu humu Tanzania, si ndio? Lakini huyu hack, ili a hack ana vitu vikubwa vingapi? Cha kwanza lazima usome mfumo na kuuelewa. Kuna mawili. Anaweza akausoma mfumo akauelewa, ndio maana akautumia kwa hack na kuprinti hizo tiketi, au akapata some information kutoka kwa wahusika, si ndio? Bwana, ukitaka kuna nili kufanya kuingia sehemu fulani na nini, fanya hivi. Kuna watu wanafanya hiyo michongo bwana, tazima system kwa muda fulani.
Fulani
Wewe hakikisha umechukua tiketi labda kadhaa. Mtu anazima system, tiketi kadhaa zimenani. Sasa angalia namna SGR inavyofanya kazi, si ndio? Lile kuanzia tiketi ya kwanza mpaka ya mwisho, mpaka behewa la kwanza mpaka la mwisho, zile zote ukisha scan, ukisha kata tiketi zake, na maana mpaka mtu wa Dar es Salaam anajua kabisa behewa namba fulani hii imeuzwa, si ndio?
imeuzwa. Ndio.
Wakati nasafiri wakati mmoja nilikumbana na hiyo kitu kwamba siti moja ikawa na watu wawili, nikastaajabu kweli, yani hii kitu na huku ipo imekaaje?
wawili umebabatizwa hiyo.
Yani hii inaendaje? Yani siti moja watu wawili, na wakati system inakuonyesha kama ulikata online, system inakuonyesha tiketi fulani hii imeshauzwa. Kwa hiyo huenda kuna linkage kati ya linkage ya information kutoka ndani kwa wahudumu, au wakati mwingine wao wahusika wenyewe wanahusika aidha moja kwa moja kufanya huu tunaita huu uchakachuaji. Sasa nini kifanyike? Ni kwa sababu watu wengi wanaangalia sasa hivi faida za kwao binafsi.
Niliwahi kusema siku moja, mkate wa taifa ni wa Watanzania wote. Keki ya taifa ni ya kila mmoja. Kama umepata ajira hapo, na ndio maana vijana wengi sasa hivi walikuwa wakilalamika hawaaminiwi katika baadhi ya ofisi. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano, ukiangalia ofisi ya SGR kwa hapa Dodoma, namba kubwa ya waajiriwa ni vijana.
Na Watanzania na wao kabisa.
Na Watanzania, yani vijana wa Kitanzania, si unaelewa?
Kabisa.
Sasa kama namba kubwa ya vijana wa Kitanzania ndio umeajiriwa, tunaamini nyie vijana mna IQ kubwa, mnaelewa mambo, mnaweza kupambanua mambo. How this happened, maana yake ni kwamba kuwaamini nyie ni kazi ngumu. Mbona wazee wenu waliweza kumanage tena enzi hizo ilikuwa ni hard copy. Ma TT wanatembea kila behewa. Wao waliwezaje? Leo nyewe mnafanya kila kitu online, system zinaonyesha.
Na mpaka leo MGR Sawa bwana, hiyo ni taarifa ambayo ipo kwenye gazeti la Habari Leo. TRC ya onya faini au kifungo udanganyifu tiketi za SGR. Tayari saa 1:37 tunarudi.